Nipo katika viungani mwa jiji kuu la Nairobi, maeneo ya Kware na Mukuru, na kutana na wahusika wakuu, kwa maana wenyeji ambao wana kero inawavuruga kiasi cha haja kuhusiana na maisha yao katika maeneo haya. Hivi karibu sana, hii ni Habari 254. Unaitwa nani na labda pengine tuambie hapa ni wapi haswa?
Kwa majina naitwa Richard Kioko, mimi ni mkazi wa Mukuru kwa Njenga. Na mimi hushangaa sana. Rais hutuambia Mukuru kwa Njenga kuna affordable housing smarter. Mimi mwenyewe nikiangalia affordable housing ni zile mabati zetu. Kwani hajui Mukuru kwa Njenga ama advisor wake ndio wamuelezangi Mukuru kwa Njenga ni wapi? Road C si Mukuru kwa Njenga. Road A si Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga hapa tulibomolewa wakati wa Rais Uhuru. 2022 mwezi wa 11 tarehe 12 ndio tuligongwa. Tukaisha flat. Tukakuja tukajipigania 2022 Disemba tarehe 25, 26, 27 tulikuwa na vita mingi kwetu huku. Tukaweza kujenga tena manyumba zetu ambapo ziko na rais kila mara kwa mara husema ati Mukuru kwa Njenga kuna affordable housing. Si ushangani wapi Mukuru kwa Njenga na tuko ndani, sisi ndio wenyewe. Mimi nimezaliwa hapa. Nimezalia hapa, msichana wangu yuko form 2, kijana wangu mwingine ako standard grade 6. Ushindwa Mukuru kwa Njenga affordable housing ziko wapi? Ama tutembee na nyinyi mwende muhakikishe.
Kwa hiyo wakati wanabomoa walisema watajenga, ni imepita muda gani haswa mpaka sasa, na labda pengine iliwaathiri kwa njia gani?
Ilituadhiri juu tulilala kwa mahema kwa muda wa mwaka mzima, tukusaidika. Tupo hata sasa mahema ziko watu hulala ndani na hakuna serikali imewashughulikia, ingali wako hapo. Watu walipata vitu vyao, hakuna vitanda, mattress, vitu za kukulia. Na si ushangaa sana. Kwanza mimi ushangaa sana. Huyu rais, maadvisor wake wajumlishangi Road C na Mukuru kwa Njenga kuna tofauti. Road C si Embakasi South. Na hii Mukuru kwa Njenga iko Embakasi South. Mheshimiwa wetu ni Mawathe, Musili Mawathe ndio mheshimiwa wa hii eneo. MCA yetu anaitwa MCA Kimondo, ndio mtu wa wapi? Wa hapa kwetu. Si ushangaa sana tukiambiwa ati affordable housing ziko Mukuru kwa Njenga na ziko hapa kwetu. Mimi nashinda ile nyumba yangu ya mawe nimejenga ya room 4 ndio Mukuru, ndio affordable housing.
Kwa hiyo mmepigwa chenga hapa na uongozi wa taifa. Vipi sasa kwa mbunge na labda pengine wale ma MCA wanazungumziaje kero hizi ambazo kwa hakika zinawaathiri?
Kuna magoons na kuna makatels hapa kwetu na ni wengi wamejaa.
Hata wengine wanatuangalia
Kila saa hutunyang'anya. Unasikia mtu amekwambia amelipia ploti, ana document. Sio ni venye utaniambia uko na title na una ardhi. Ardhi mi ardhi sijaanza na yangu. Mi sina ardhi yangu. Ardhi nilipata mamangu. Mama shosho akakufa, mamangu akaja tukakaa, akafa. Sasa mimi ndio nimebaki na ingali niko Mukuru kwa Njenga na naishi hapo na mandugu zangu wote, masista wangu yuko wapi? Yuko hapo.
Kwa hiyo sasa tutarajie nini ama mtazamo wako ni upi? Ujumbe wako kwa rais moja kwa moja, manake wewe ndiye boss, yeye ndiye mfanyikazi.
Rais kama ningeweza kumweleza mzuri sana, ningemwambia atume hao watu wake wanamchunguzia mtaa wakuje Mukuru kwa Njenga. Hata wakinitafuta mi niko wazi kuwaonesha Mukuru kwa Njenga mpaka biko ni mahali iko, biko nyingine mahali iko mwisho mwisho. Tuna eneo nne. Tuna Mukuru kwa Njenga Saiso, tuna Mukuru kwa Njenga Moto Moto, tuna Mukuru kwa Njenga Jenga Mpya, tuna 48. Unaona kuna zones zimekatanishwa. Na zile zoni ukiziangalia hakuna zoni moja imejengwa affordable housing. Mi hushangaa sana.
Asante sana, na tutazidi kushangaa kwa sababu ahadi ni nyingi, miaka 2 baada ya uchaguzi, lakini bado tunasubiri kuona itakuwaje.
Ni ngumu, tutakuwa kwa ungumu. Sasa hii kwanza hii kura inakuja itakuwa mzito mjamaa. Juu nafikiri kila mtu hapa ameingia aliingia kwa uongo, atudanganya tutakuwa hivi mzuri, ndawajengea mabarabara, stima ndio hii. Kwanza namkosoa MP wangu tena namkosoa na zaidi. MP wangu Mawathe, tuko kwa giza. Juzi hapa vijana walichomwa, waliuliwa wawili wakiwa wanataka kunyang'anya mama simu, mama akajikatalia mmoja, wananchi walimsaidia wakaweza kuua wale watu. Lakini sasa hivyo polisi iko pale, giza yenyewe ndio mingi. MCA nilimweleza, gavana mwenyewe nilimweleza akiwa kwa kanisa Catholic, nikamwambia we gavana, taa iko hapo, tuwekee taa, ziko ni stima ndio hakuna. Sasa sisi Nataka uje kwetu jioni upate tuko kwa giza, hatuna stima, tunatumia candle, ni rahisi hata kuchomeka.
Asante sana. Bila shaka ni kero hii ambayo inagusa wahusika. Nani mwingine anaongea bana? Ni jaba hii ama vipi mzee? Jaba, unapiga jaba mzee. Mambo mazito haya. Wewe mtazamo wako inakuwaje sasa?
Mimi ile kitu iko
Kumbuka ni mtaa kwa mtaa, Habari 254. Kero za wahusika wakuu katika maeneo yao.
sasa, nasema mbele yao macho yote iko hapa, ambaye mimi naitango Samuel Maina Njenga. Baba yangu alikuwa anaitango Njenga, ndiye alikuwa mkubwa wa hiki kijiji. Sasa wakati baba yangu alifariki, ndio kukawa hivi mambo ya nyumba kubomolewa nini nini.
Ndio ukawa.
Sasa mimi naomba pia hata mimi nataka kusupport yule pia, kumwambia pia hata huku tulikuja tukakaa kwa mahema, hata sasa mahema ziko mingi sana huko. Na bado hata kiwanja yangu niko nayo huko bado iko wazi hivyo. Mimi naomba tuone urais atupatia watu wake tutembee nao tuonyeshe vile kunakaa huko.
Asante sana.
Asante sana.
Muhimu sana bana. Nani mwingine na la kusema? Tema nyongo mzee. Kero za wananchi katika maeneo haya inakuwaje sasa? Una yapi ya kusema kuhusiana na kero ambayo inawatatiza katika mtaa yenu hii?
Ile shida tuko nayo hapa ni shida moja tu. Ukiangalia vijana wetu hayuko kazi. Na saa hii ukiangalia katika kazi hata ndiposa unaona winzi umejaa. Umejaa kwa nini? Kwa sababu vijana wayuko kazi, ukienda kazi unakuta ni kama ni kujuana, na tunasema hakika tuko katika serikali. Sasa hiyo shida inavaa aweze kuangalia zaidi. Na ndiposa unaona wenzi umejaa zaidi. Kwa hivyo hiyo jambo ndio niko na sababu ya kuongea hiyo.
Muhimu sana. Huyu ndio coach, naambiwa ni coach.
Tuna woga, lazima tuongee.
Ya, sema sasa.
Tuko na tatizo mingi sana kero.
Kero ni ipi?
Hata ground naona hapa vipaji mingi sana wako hapa.
Coach.
Hapa ni base pale kupezi. Tunaenda kiwanja ndio hii. Yenyewe hatuna nyasi, hatuna nini, ground yetu. Unaona?
Aha.
Kitu muhimu sana hapa, security ni muhimu sana.
Security.
Hatuna. Unaona? Ha? Hizi mambo zote fanyika hapa juu ya security, ha? Kuna polisi pale, kuna nini pale, ha? Tufanye kazi kama maskari ya security wafanye kazi, ha? Walinde si raia, ha? Sio kama mambo machanga huko si watu atio. Watu wanaumia hapa. Kama mimi natoka saa 10 naenda kwa saa 10 natoka, ha? Hii ni makosa. Ili kwa nafanyika hapa, security kwa kitu ya kwanza hapa muhimu kabisa. Yeah, security hatuna hapa kabisa.
Security, usalama, swala nyeti mno katika maeneo haya. Sio Mukuru ama Kware peke yake, bali ni viungani mwa jiji kuu la Nairobi na Kenya kwa ujumla. Yupo mwingine alikuwa ameinua kwapa hivi azungumze. Njoo, naona umetazama kwa umbali sana. Ulikuwa mzee wa nyumba kumi ama nimebahatisha?
Mi si wa nyumba kumi.
Mtazamo wako kuhusiana na hali ilivyo katika mtaa wako.
Hali vile tuko hapa Embakasi South, hatuko hali sawa sana, kwa sababu chenye inafanyika sahi hakuna security. Jambo kuu, hakuna security kwa sababu station ya polisi iko pale, kitu inatendeka hapa usiku ni kama haifiki hata meters 500 kukosa kujua askari wanafanya kazi gani. Maaskari wa hapa wanajua mahali chang'aa inatengenezwa, wanajua mahali bangi inauzwa. Kila jioni wanajitokeza wanasanya pesa na mabodaboda. So hapa hakuna security. Jambo la pili, wale viongozi tulichagua kwa hii area, tuko na huzuni sana kama mbunge wa hii area hawezi kufika mahali kitu kama hii imefanyika. So hatujui tulichagua binadamu ama tulichagua fisi, hatujui ako wapi, kwa sababu hata ile wakati Njenga ilikuwa inabomolewa hakukuja, tunasikia tu ati sijui ako wapi, ako wapi, ako wapi. So kitu tunataka kusema, hatuna viongozi MCAs ambaye tulichagua sahii wako hapa. Ni kitu huzuni kama MP mwingine ni member of parliament anatoka sehemu ingine jirani yako, anakuja kwa constituency yako, anaongelesha watu, ndio amani itulie. So kama vijana walijitokeza, si ati tumejitokeza kwa vibaya, ni uchungu kama unapata watu wamewekwa ndani ya gunia kama mzigo ya mahindi. Security tuko nayo wapi?
Na tuko na serikali ambaye tulichagua. Tulichagua nini? Ni vyema hata rais mwenyewe avunje hii serikali yake na avunje bunge, watu warudi kwa election. Tuchague wale viongozi ambaye tunataka.
Na sasa hapa hali ya elimu, shule, dispensaries, tuseme kwamba mahospitali na road networks iko vipi, na pamoja na umeme alivyozungumzia?
Hospitali hakuna. Hapa Mukuru kwa Njenga tuko na hospitali gani? Ukienda kwa hospitali unaandikiwa exercise book uende ununue dawa. Juzi mimi nilikuwa mgonjwa nikaandikiwa dawa karibu ya 1500 na ni hospitali ya serikali. Wamama wanajifungia hapa, wakipelekwa hospitali unasikia mtoto amepotea. Hakuna hata security kwa hizo hospitali. So hospitali hatuna nayo hapa Nairobi. Governor analala kwa kazi yake. Yeye ndiye anafaa, hiyo ni kazi ya governor ajue. Barabara hizi barabara za kijiji hizi, hata kama MC ametoka juzi, kuna barabara ilitengenezwa hapa kutoka Waikon mpaka nyumba 10. Ati 23 milioni imeenda. Ilifanya kazi gani? Alafu tunasikia ati nimetengeneza barabara, nimeleta sijui nini. 23 milioni imeenda. Sasa hii hata kutoa tu barbed wire ifensiwe hii shimo ambayo inaleta shida hapa. Imeshinda hata MCA. Wanataka sisi wananchi ndio tusanye pesa tu fence hii shimo, ndio tujue tuko na viongozi. So hospitali hatuna, barabara hatuna, hata ukiangalia kiwanja mahali watoto wanacheza. Nimesikia kama unataja wachezaji wengine hapa. Hii ni kiwanja. Hii ni kiwanja na tuko na MP na pesa iko, ministry iko. Hii ni kiwanja ati mnasema tunacheza sijui sub county, tunacheza county, tunacheza NSL, vizuri sijui nini. Hii ni kiwanja tunaweza kusema watoto wetu wanataka talent zao. So hatuna viongozi ambaye tulichagua hapa Kenya. Raundi hii tulichagua wale wanapenda tumbo yao. Tukianza juu kwa president anapenda tumbo yake. Na ni wezi na ni fisi. So ni wale wale tu, hata kama alifukuza cabinet zake, hata yeye angekuwa wa kwanza kuresign. Kwa sababu ukisafukuza Attorney General ni automatically hiyo serikali imeroteka. Hata yeye angeresign mapema tuende kwa uchaguzi.
Mambo mazito haya bana, kero nzito. Mzee, una jambo hapa manake sasa mambo inachemka, kero za wananchi mitaani, na hata sioni wanawake hapa bana, ni wanaume tu. Wanasema Kenya ni nchi ya kupatia kila mmoja nafasi yake. Kwa hiyo baada ya mzee, nataka kuona wanawake wakija kutoa sauti zao hapa. Muhimu sana. Ndio, tupo utambulisho, unaitwa nani na
Kwa majina naitwa Mr. Paul Ngugi na mimi ni mkaaji wa eneo hili. Kitu ya kwanza, nimesikia watu wanaongea mambo ya security. In fact, security hatuna. Security ilikufa kabisa kwa sababu saa hizi polisi akivaa uniform pale na achukue hiyo bakora yake, unajua nikisema bakora mnajua.
Bunduki.
Hawa huwa kama wanabishana ni pesa ngapi itaingia kwa mfuko yao kwa hiyo siku. Hawana haja na watu. Kwa sababu akienda kwa ile nyumba ya chang'aa, anapita hivi anachukua, baada ya kutoka tena mwingine anachukua, hivyo hivyo ndio vile wanafanya. Lakini area kama hii ambapo hata kama naishi hapa nasikianga nduru hapa saa 11, saa 12 watu wanakimbizwa hapa. Na jua imewaka. Sasa hawa mapolisi kazi yao wanafanya nini? Sasa hii yenye wametupa kwa mtoni hapa ndio watu watajua. Which means wale viongozi tulichagua hata kuanzia kwa rais mwenyewe, hata mimi nilipea kura yangu, hayuko in touch with what is happening in this country. Ye kama anaenda kuzunguka huko nje na ndege, anawachia wakora wafanye nini? Wapangane wenyewe na vile wataiba. Hata hiyo kuvunja bunge yenye nini wa minister yenye amevunja, hakuna kitu atakuwa kama amesaidia sisi naye. Sisi tulikuwa tunataka namna hii. Umeuliza maneno ya hospitali hapa. Hospitali inajengwa ni nyumba, lakini hospitali bila dawa, hiyo ni hospitali kweli? Hiyo sio hospitali. Hauwezi peleka mtu hapo hata kama emergency. Hata Panado peke yake, Panado, acha tu dawa nyingine, Panado peke yake unaambiwa tuende ukanunue. Sasa hii pesa mingi hata ambayo tunalipwa ushuru, kama mimi mwenyewe ninakatwa housing levy, nakatwa 1000 every month from my own salary. Pesa sijui inaendanga wapi? Sijui inajengwa nyumba gani yenye mimi sitaona.
Na wewe mwenyewe unataka hiyo nyumba ama ulipeana design wa kujengee?
Mimi sitaki hiyo nyumba. Hata sijui inajengwa wapi. Hata sijui mtoto yangu ati miaka 100 nitapata mimi, nani atakaa miaka 100 hapa? Hiyo ni wizi direct. Alafu anaenda parliament, akienda parliament anaenda ana legalize hiyo deduction na inakuwa legal. Which means hakuna mahali unaweza peleka.
Na ukiangalia hiyo contract, hata macontractor wenye wanajenga hiyo manyumba, yeye mwenyewe ndiye ana supply cement, yeye ndiye ana supply chuma. Na kwa hii budget ambayo iliwekwa juzi juzi hii walikuwa wanasoma, si alitoa ushuru kwa vitu za cement na chuma, which means direct yeye mwenyewe ndiye anafanya nini? Ndiye ana supply hizo. Alienda West Pokot akafungua factory ya cement.
Kwa hiyo unajuta kumchagua ama unajutia serikali hii?
Mimi najuta tu kumchagua, simple. Na tunarudi tena kwa upande mwingine, hata ama minister wenye amefuta, si ile kitu sisi tunataka kama wananchi, tunajua tunalipa ushuru, pesa Kenya hii tuko naye mingi ya kutosha, ambayo inaweza ikafund kila kitu, security, hospitali na kila kitu. Lakini hii pesa mingi inatoka inaenda kwa mishahara ya watu. Kwa hivyo sisi tunaomba hata huyu rais ikiwa anaenda kuform nini cabinet ingine, appoint mtu na huyo mtu kwanza akubali shilingi 300,000. Zaidi ya hiyo akatae, kwa sababu kuna watu wengi ambaye si ndio? Sisi tunasema kama mtu anakuwa appointed kwa serikali akubali kwanza, kwa sababu kuna vijana wengi wamesoma hapa, they can transform this country. There are so very many educated boys around and girls ambaye sasa ndio unaona wanakimbia kwa barabara. Sio ile maandamano ilikuwa ya watu wachafu wachafu. Hii ni watu wameng'ara, wako na suti, which means hawa ni watu ambaye wanaweza transform this country. So ile kitu tunaomba rais, hata akisikia mimi naongea, hata wakati mmoja nilisoma karibu na yeye Wareng High School huko, yeye apatie mtu kazi, na huyo mtu kama ni governor ama sijui ni takataka gani mahali atatoa watu yake, akubali 250,000 ama 300,000, ili hii pesa ingine wanachukua milioni 2 iende kwa hospitali iweze kusaidia watu. Na kama ni magavana hawa, hata kama anakuja kucampaign, tunajua governor ni 200,000 badala ya 900,000, hiyo 700,000 we can save, si ndio?
Mzee, umezungumza mambo ya muhimu sana. Kwa ufupi unasema tuwe na mkataba kati ya rais, viongozi wote wakiwemo wabunge, kwamba mshahara wa mbunge iwe shilingi 200,000. Kama hutaki kaa pembeni, kuna wengi wa kutaka.
Mshahara ya mbunge, sikiza, mshahara ya mbunge akija kucampaign hapa, mbunge tunapea kama ni pesa mingi 150. Ah, watu hakuna kitu wanafanya. Anaenda kwa bunge anapiga mdomo 2 hours, anaenda kwa lodging hapa na mahoteli na magirlfriend yao. This is what they do. We have witnessed so many cases. So mbunge kama ana campaign, nyinyi mnamwambia atachukua 150 na akikataa, si kuna watu wengi wanataka hiyo kazi. Si ndio? Sasa unaona rais anajiwekelea mzigo kubwa, mzigo kubwa ambaye ni ya watu tu gasia gasia, hata faida yao sisi hatuoni. Sasa uniulize kama mbunge wa Embakasi East hapa, hii ni area ya Nairobi ambayo imedevelop. Ni develop gani yenye ataleta hapa saa hii? Wanapata kila kitu. Nairobi imeshajengwa, ati tumechagua mbunge kama hapa huyu Embakasi South, sijui ni Mawathe. Tangu tuchague tuliwahi ona eh? Hakuna. Hakuna. Sasa hii ni takataka inatupwa hapa yote. Angekuwa mtu mzuri angesema hii shimo it is a security risk. Ikuje na ifunikwe, ama mwenye alichukua alichoa mawe hapa kwa hii kware angekuja na afunike yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye alichimba. Watoto wetu wanapita hapa, sisi wenyewe tunapita hapa, saa 2 ya usiku tunapita hapa, hata vijana anaweza struggle wewe na anatupa wewe hapo, na the moment unatupa hapo, hii shimo ni 250 meters deep. Na kama saa hizi unaangalia shimo imeshajaa maji, utapatikana lini? Ni watu wangapi ambayo wako hapa? Hata Mawathe angetuambia sitafanya kitu ingine, lakini hii shimo ndawacha kabla nitoke after 5 years nitakuwa nimeifuni. Hata utaona ma estate inajaa hapa, manyumba inajaa hapa, watu wanapata accommodations. Tunakaa kwa manyumba ya mabati, si tunazaa? Kwani maisha ni nini? Eh? So much as I talk, sisi tunataka hii ujumbe ifikie rais. Minister akikataa 250,000 achana naye, watu ni wengi wanataka kazi. MP akikuja kucampaign akubali 150. Hata hii bunge tulikuwa nasema hii bunge yenye iko na wakora hii ivunjwe. Ikishavunjwa we can nominate. Sio lazima ati kuku ati na pesa ya election nyingine. Tunaweza nominate sisi wenye kijiji, tunasikizana, tunasema huyu ndiye atatuwakilisha. We don't need money. Hiyo ni consensus. We don't need any money. Ati mtu atasema hakuna pesa ya nini ya mini election, hakuna pesa ya nini. Sisi wenyewe tunaweza chagua wale watu ambao wanaweza kututumikia huko. So rais atapunguza hiyo mzigo, na ndio unaona Kenya hii sukari ikipanda haitarudi chini, kwa sababu ikipanda ofisi zinaongezeka. Sukari ikipanda kitu kingine inaongezeka mahali, majukumu inakuwa mingi kwa serikali. So tupunguze hizi vitu. Na mimi nasema wakati mmoja nimekuwa Uganda hapa, Museveni akikampaign alisema if I was a president in Kenya today, ningekuwa rais Kenya, hii value added tax mnalipa 16, watu wangelipa 4, kwa sababu hii port ya Mombasa ina serve the whole of Eastern Central Africa. Kenya mko na mafuta na ni port ya Mombasa. Unakuta hii port ya Mombasa hata Tanzania Kuna vitu zao wanachukulia Mombasa kwa sababu the port of Mombasa ndio the second deepest port after Durban ile ya South Africa. So hii ni port, hii ni mafuta, na ndio unaona viongozi wanapigana sana, kila mtu aingie hapo ndio akule pesa ya bure. Hii port ya Mombasa imetosha kufund kila kitu East and Central Africa. Alafu nasema Saudi Arabia wako na mafuta. Eh?
Unapozungumzia port hapa, naona mpaka Samia amewapa Waarabu sehemu fulani pale Bagamoyo angalau waingize mzigo, kwa maana wanataka sasa kutoa ushindani mkali dhidi ya Kenya, kwa maana kuchimba zaidi. Kwa hiyo tuna resources za kutosha, lakini shida kubwa ni viongozi wa fisadi.
Hatuna viongozi kabisa. The leaders we elect are out of touch with the community. Na kila kiongozi sahi, wacha nikuambie kitu moja. It is not that we are foolish. We also went to school na hizi vitu tunaona kila wakati. Saa hizi tukichagua mbunge anaanza kupiga hesabu from day one. Hata minister akichaguliwa, mimi baada ya 5 years nitakuwa nimekuwa milionea kiasi gani? Hata wengine tunaona tu sasa kutaja majina wanabishana na family ya Odinga na family ya Kenyatta kwa utajiri. This is what they are fighting for. Eh? Sasa mwananchi wa kawaida amebaki wapi? Mtu anasema hii familia ya Kenyatta, I want to be richer than them within 5 years. And that's why you people you are suffering. Kwa sababu hamuna mtu wa kuwakilisha nyinyi saa hii. In fact, mahali Kenya imebaki, huwezi kuniambia mbunge anaweza patikana na shilingi milioni 200 kwa gari yake. Eh? 200 million anatoa hiyo pesa wapi? Alafu huku tunaambiwa ati pesa hakuna. Sukari iko namna hii, majani iko namna hii. Kama mimi mwenyewe naweza karanga nyanya ndio nakula naye ugali mzee kama mimi. Hii ni nchi imebakia na ule mtu ambaye hafanyi kazi. Eh?
Na ndio sababu mna hasira mno, mnakwenda barabarani kila wakati kuvuruga serikali.
Na saa hii wanasema ati majenzi, wanaongea mambo ya majenzi. Sisi wazee ndio tutaingia kwa barabara sasa. Kwa sababu huwezi huwa watoto yetu na tunaangalia. Sasa sisi wazazi ndio tutaingia kwa barabara, tutasindikisha watoto kwa sababu hautaua watoto na sisi wenyewe tunaangalia hapa. Kila mtu anapanda kwa kitanda kwenda kuzaa. Kwani kuna mtoto anazaliwa mzuri kuliko mtoto ya mtu mwingine? Hakuna. Watoto wote wanatoshana. Na watoto wetu wanahitaji future mzuri. That's all they are fighting for. Just good leadership. They are not criminals. Hawapigi mtu yote kwa mawe. Nani aliona mtoto akipiga mtu kwa mawe? Serikali yenyewe ndio inaleta wakora. Inachukua wakora, inaweka kwa maandamano ili muonekane nini wameanza kuharibu. Eh? Lakini hawa watoto hawa, nimeona hata hapa town watoto waliandamana kwa njia mzuri sana. Mtu analeta wakora anatupa hapo na lori anasema mfanye ABCD. Eh? So sisi hiyo maneno tunasema tu rais kama Mungu atamsaidia amalize miaka yake hii yenye imebaki, hii yenye imebaki, kwa sababu mimi sioni akipewa kura na mtu yoyote.
Hii tano peke yake.
Tunaongea.
Hata hafai kumaliza, anafaa aende nyumbani.
Eh? Unaona? Kama unaona? So sisi tunamuomba ajaribu kusikiza vile wananchi wanasema.
Aende nyumbani.
Constitution yetu inasema the power lies with the people.
Chapter 1.
The police. Okay, sawa sawa sawa. Ni kero kweli, lakini sasa Koome alipigwa konde na akajiondoa. Rais anasema sasa ndiye ameanza kutoa makucha yake.
Mimi nikianza kwa majina naitwa Robert Omondi. Mimi ni mkaji wa hapa Kware, lakini ni jambo ya kinaya sana kuangalia kuwa kuna kituo cha polisi hapa ya Kware. Ukienda hapa maeneo ya Njenga kuna kituo cha polisi hapa, lakini kuna lot of insecurities in this area. I think there must be leadership and integrity. That's chapter 6 of the Constitution of Kenya. Yeah, we have resources and manpower, but there is no leadership and integrity. That is the form of injustice that is done to the innocent by those in position of leadership. Koome kuresign, kulingana na maoni yangu, anafaa kuja tueleze vizuri kiini chake kujiuzulu. Maana ukiangalia maeneo haya bado zoezi ya kutoa mwili bado inaendelea, lakini hakuna kiongozi yeyote ambaye amekuja hapa kutueleza ama hata kutoa rambirambi zake kwa familia ambayo imepoteza watu wao. Yeah. So hiyo ndio maoni yangu.
Ni uchungu sana. Kuna dada yoyote, mama yoyote ambaye anaweza toa sauti yake?
Ongea wewe, wacha kuogopa.
Njoo toe sauti.
Kuja ongea mambo ya hii serikali ni yetu.
Serikali yetu sote. Mama mboga, wewe si mama mboga? Ah, sawa sawa. Ah, sawa sawa, toa sauti bwana. Sawa sawa sawa.
Asante sana. Mimi naona hii serikali haitupeleki vizuri. Juu huyu jamaa huyu President, ndamuita president, ndamuita jamaa.
Hiyo hata
Alisema ati mama mboga sijui alinunuliwa visu ya stima ama ni gani? Ama hii Kware ndio ametuletea ama namna gani? Watu wamewao hapa, hakuna kiongozi amekanyaga hapa hata mmoja. Haya, sasa hii Kware iko hapa. Sisi tukiangalia mpira hapa tunapigwa tear gas. Tutafanya aje tumuondoe huyu mtu? Mimi nataka atoke.
lakini bado ni miaka 3 mzee.
Nimechoka na yeye. Hakuna mambo ya miaka 3.
Hiyo imetosha. Kama Koome ametoka, tunataka hiyo mlango ibaki hivyo.
Power belongs to people. We need to recall him. Power belongs to people.
Umenikumbusha hizi za Moi bwana. Moi alifanya nini bwana mtu yangu?
Alitoka pia yeye roho safi tu,
Wewe pia unakerwa na serikali yako hii pendwa.
si ndio? Ama askari wanatembea pa hivi usiku yote, au nyinyi ndo waizi, wanakupata hapo hivi, wanakuita mwizi, wakupeleka kwa hivyo, wanakutolea kila kitu, do, simu, na ukiwaitisha tena wakupatii, na wanasema ni maaskari. Sasa
Na mbona mnawaacha? Unajua askari hana mamlaka kupitiliza. Mnawateka kama Kisumu na mnawafikisha kwenye maeneo husika mzee.
huwezi fanya hivyo juu kiwaendea hiyo mtaa pia utapiga.
Kwa maana kwa washtaki.
Ama waezi ama askari hao waezi watolewe tu hapo hivyo sasa, au watolewe tu hapo hivyo, tuachwe free sasa tu hivyo.
Hatari sana.
Mimi ni waisitaki kwa IPOA.
Kwa hiyo polisi wana nguvu kupitiliza na wanaovuruga wapendavyo. Unajua kabla kushike lazima kuambie ni kwa nini amekushika. Mara nyingi huwa ukiulizwa unaanza kubabaika. Kwa nini usimuulize unashikwa kwa misingi gani, na labda pengine kukaa na wazee wa mtaa na hata viongozi wenu kwa ajili ya kupeleka malalamishi yenu dhidi ya wale ambao wanaonekana kuwa ni vurugu.
Nisikize ndugu yangu na unielewe tena na tena. IPOA. Kwanza kama kuna serikali inafaa iondoke ni IPOA. Haisaidii. Kwa mwaka 2 mimi niliandika ripoti venye tuliteswa usiku na maaskari na chief. Tuliandikisha kwa IPOA, wakakuja tukaandikisha, lakini kutoka hapo tujaipigiwa, hakuna kitu inafanyika. Unaona tu mtu ana kwanza huyo sister chief hapa kwa re huyo madam alikuwa akiniona anacheka sana juu anajua hakuna mahali tutampeleka, lakini alitudhulumu usiku wakiwa na Mutiso Afande huyo, walitudhulumu hapa kwa hii kiwanja tukiwa tunalala hapa baada ya upomozi. Walikuwa wanakuja usiku na ngiri mbili, kama ukuli hiyo ngiri mbili unachapwa chapwa sana hapo. Kwa hivyo dhuluma iko ndani ya polisi na wananchi, ndani inaenea.
Kwa hiyo ni uhasama. Ndio sababu niliona wanajeshi walipotolewa State House mkaamua kukimbia kupanda juu ya magari ya wanajeshi mkaachana polisi mzee. Wakati wa maandamano.
Unajua ukiona mwanajeshi unajua hata kuja kukuharasi, lakini ukiona polisi unajua hiyo ni obvious utaharasiwa. Utakuja mzee kama mimi, mzee unafanya nini nje usiku wewe? Njoo hapa. Mimi mara ameniingia kwa mfuko, ananiwekea banki kwa mfuko, ananiekelea. Unaona anataka pesa zangu lakini hatumii ile njia inayofaa. Anakuwekelea vile kitu ambapo hauna. Unapata amekudhulumu lakini juu ni hela na hutaki muda mwingi wa kusukumana naye, si utampa. Kwa hivyo kwanza hii area yetu mpaka South inaambia mpaka DCI Mtua. Hiyo noma, hiyo noma. Yake ni noma. Hakuna job anadu. Ni Subaru tu zitembezi kule tupwa, kwa kule kwa wadozi. Ukiangalia kama hapa kwetu Matia gasi inauzwa hapa. Ukienda hapa kwa station ya mpaka ya Villa, opposite kuna gas, M-gas iko hapo. Zile vitu zinaambiwa zitolewa kwa wananchi zinachoma watu, ndio ziko kwa kijiji. Kwa hivyo hakuna venye utaondoa tajiri maskini, maskini ataondoa tajiri. Labda maskini aondoke aachie tajiri.
Asante. Asante sana.
Tuandamane bana.
Kwa hivyo iko hivyo ndugu yangu.
We are ready. We are
Ni nini hiyo?
Yaani wameanza kututishia tu kwa hii masaa, unaona?
walete hiyo maji. We are ready for
Si tumefika hapa tukiwa tu tunataka kujua vile Wakenya wetu wamekuwaje, wamepoteza maisha, alafu tunaambiwa eti wamekuwa wametupwa hapa kwenye haya mashimo. Alafu si vijana kwa sababu tunaonekana hapa mtaani hatuna kazi na wanatuwekelea kuwa si ni macriminal. Unasikia eti si ndio tunaua alafu tunatupa huku. Hii mili haipo hapa kwa sababu ya mtu yoyote. Iko hapa kwa sababu ya hii serikali. Hakuna chochote kinafanywa hapa Kenya ambapo serikali haijui. Hata mtoto mdogo sahi anajua kuwa elimu ni haki yake. Katiba inamwelekeza kila Mkenya kufanya kile ambacho kinafaa kisheria. Kile ambacho Wakenya wanasema na usikize na utii. Lazima utii. Ukiambiwa shuka ni unashuka. Ala.
Asante sana. Nakushikilia.
Hii serikali watu wamekuwa maskini. Hata mimi nimemaliza mwaka moja sifanye kazi. Angalia, wa vijana wanakaa tu kwa reli hivi. Unaona? Wanaota jua na ni watu wenye wanataka wajitafutie wasaidie wa mabibi zao. Watu saa hii usiku ukienda kwa hizo manyumba watu wanakombana, bibi na bwana. Hawana kazi, mtu anakuja anashinda daily, kazi hakuna. Sasa hii NSSF aliongeza bei juu. Inatakana irudi vile ilikuwa na serikali ya Uhuru. Ndio kampuni zifanye nini? Kampuni zimehama, zimeenda Tanzania, zingine Uganda. Sasa tunaomba yeye kama anasikiza arudishe vijana wapate kazi kwa vijana. Ule vijana wengi hawana kazi. Mimi nimemaliza mwaka moja. Napangaiza tu, hata familia yangu watoto wasomi.
Pole sana.
Hata mtoto wangu inatakana aende university, pesa hakuna.
Haya ni mapambano ya kipekee mzee. Kwa kumalizia, ndio.
Sasa nikimalizia na hii serikali, despite kuwa Ruto amefanya vyovyote vile, akatoa DCI akapunguza nini na nini, sisi kama vijana tumesema Ruto must go. Hatutaki kujua, manake ukiangalia saa hii, even saa hii nikianza kuongea about Kware Police Station, tunaona hiyo ni recklessness. Manake sioni yani ni aje mili inaweza kuja kutupwa hapa bila kujulishwa. Mukuru Police Station ndio hii hapa, ilipita aje? Tunataka tujue hii mili ilipitaje. Na sana sana tukiangalia ni jinsia ya kike imedhulumiwa. Mimi nikiangalia mili pale nimeona wale wasichana wametupwa pale wako below 25 years. Kwa hivyo kuna dhuluma, hii serikali inafaa ivunjwe kabisa, na tunataka sisi kama Gen Z tunasema Ruto must go, na hatuna huruma na haturudi nyuma. Kwanza Tuesday tunakuja na ubaya.
Unaunga, umesikia maoni ya wenzako hapa sasa kwa kufunga kabisa yani.
Mimi nasema ya kwamba serikali ambayo inatuongoza inadhulumu, na ni aibu sana kuona serikali ambayo inaongoza wananchi, yaani hata haijali na hata haitaki kushughulika kulingana na msingi wa kusaidia wananchi. Ni aibu sana kuona miili kama hii ambayo imetupwa hapa, na ukiangalia kutoka hapa mpaka hapa Kware Police Station hata ni hatua kama 20 meters to the nini kwa hii shimo, lakini saa hii ukiangalia hakuna gari inaweza kuingia hapa bila kupita pale Kware Police Station, haiwezi pita. So hii ni kuonyesha ya kwamba hatua serikali imekosa kuchukua, na kusema kweli ile joto ambayo inaendelea kuingia Kenya tunafaa kuielewa. Serikali inafaa kuelewa ya kwamba vijana wako kazi na vijana wanahitaji kazi, na ndio unaona hata wakiambiwa waende katika mtaa, waende katika maandamano, wanatoka wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana kazi. Sasa watoto hawa ambao wamesoma, wengine ni kama hawa wametupwa hapa, wametupwa wengi hapa. So it's unfortunate, it is very painful kuona miili kama hii ni ya watoto. Na nataka kuuliza swali moja, kama ingekuwa ni mtoto wake kama yule Charlene, angekuwa anasikia namna gani? For example, sasa tungekuwa news zote zinaongea kuhusu mambo yake, lakini watoto kama hawa hawataki kushughulika. It is very painful. Wajue ya kwamba wazazi wa Kenya wale ambao wengi wako hapa wanaangalia jambo kama hili, wamekasirika, na hii serikali hatuitaki.
Asante sana. Ni kero za wananchi maeneo ya Kware viungani mwa jiji kuu la Nairobi. Ni mseto wa maoni kutoka kwa uchumi, usalama na mambo yote ambayo kwa hakika yanafungamana na maisha ya kawaida. Lengo kuu ni kwamba serikali na viongozi wote wafanikishe usalama na pia vile vile maisha bora kwa faida ya wote, manake wao ndio hasa wamewapa dhamana ya kuwa katika mamlaka husika. Kutoka eneo hili, maeneo ya Kware viungani mwa jiji kuu la Nairobi, ni Michael Were Muhusia kwa faida ya Habari 254.